Nyumbani Kwanza.
Karibuni. Toa shukrani kwenu nyote kwa wazo hili la kutaka kutufanyia dua. Mimi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kweli tunakubaliana na nyinyi kwamba katika nafasi zetu hizi dua ni muhimu, na kwa hivyo kila tukipata watu ambao wako tayari kutufanyia dua tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Kushukuru kwa taarifa niliyoipata kuhusu madrasa yenu. Maelezo yaliyotolewa yanakidhi historia pamoja na mpango wenu wa baadaye. Kwa hivyo mimi ninachoweza kusema kwenye hili, basi tutashirikiana katika kutafuta ufadhili wa kuweza kuijenga hii madrasa kwa kadri vile ambavyo mmepanga. Kwa hivyo nimalizie tu kwa kutoa shukrani zangu. Jambo hili ni kubwa sana, na umati huu unaotoka kila sehemu ya nchi yetu linahitaji japo nionekane, huenda nisiweze kukaa kwa muda wote, lakini japo nije kwa kipindi kifupi, alafu nikuachieni muendelee.
Namtanguliza kwanza Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Pili, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar wa awamu ya nane na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, pamoja na watendaji wao wote kwa uongozi wao mwema wenye manufaa makubwa kwa wananchi wa Tanzania.
Nataka sasa kutoka katika swala la madrasa twende katika masuala ya kujenga skuli ya Kiislamu. Eneo tunalo, lakini ufadhili kwa sasa hatuna. Kwa hiyo tumepanga kwamba tutengeneze jengo ambalo tutapata hayo ambayo tunakuwa tunakusudia kutengeneza hiyo skuli. Jengo litakuwa lina madarasa 33. Litakuwa na sehemu mbili, kutakuwa na sehemu ya madrasa alafu kutakuwa kuna na sehemu ya skuli.
Abu dua liqadai alhajati, cha kukidhi shida wa taisiri umuri na kuwepesisha mambo, kimetunga Al-Hakiri Muhiddin Ahmed.